Mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo Baba zimeendelea kukaa juu yetu katika jina la Yesu. Baba yangu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima na umetukirimia siku nzuri ya Jumamosi ya leo, ili Bwana tukautafute uso wako, maana umesema tukutake Bwana na nguvu zako, tena tuutafute uso wako siku zote. Jumamosi ya leo tena ni siku nyingine ya kwenda kuutafuta uso wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Baba yetu uturehemu jinsi tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako, lakini kwa ajili ya Jumamosi ya leo naomba rehema zako ziwe juu yetu, utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwana kondoo katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na majira haya Baba, tunapoenda kusikia neno lako, ninaomba Roho Mtakatifu tufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wako na fadhili zako Baba, ninaomba viwe juu yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa neema na kibali tukaweze kumtumikia Jumamosi ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametulinda na kutupa nafasi nzuri hii. Hii ni neema ya kipekee sana ambayo Mungu ameiachilia juu yetu. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri, kwa sababu leo Jumamosi ni siku nyingine ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ambayo tumeendelea kutembea nayo, na nilikuahidi leo tena tutaendelea kutembea katika mfululizo wa maombi haya. Lakini pia niseme jambo hili, wewe utakayekuwa tayari wiki ijayo, kwa sababu ni wiki ambayo tutakuwa tunamaliza mwezi wa pili na kuanza mwezi wa tatu. Jiandae wewe ambaye utakuwa na neema nafasi, tutakuwa na maombi maalum ya kumaliza mwezi wa pili siku ya Alhamisi, lakini pia tutakuwa na maombi maalum Ijumaa kwa ajili ya kuanza mwezi wa tatu. Tutakuwa na maombi ya siku 4, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kumaliza mwezi wa pili na kuanza mwezi wa tatu. Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, kabla ya mambo yote Roho Mtakatifu anataka tufanye maombi. Kwa hiyo na sisi tunaenda kufanya maombi kabla kuanza mwezi wa tatu, kabla hatujaanza kutembea kwenye mwezi wa tatu, kabla hatujaanza kujua matatizo ya mwezi wa tatu, kabla hatujaanza kujua furaha ya mwezi wa tatu, sisi tunataka tukamwambie Mungu dua, sala, maombezi na shukurani kwa mkono wake wenye neema. Kwa nikukaribishe kwenye sehemu ya maombi hayo, twende tukaungane nawe. Una jambo unatamani Mungu akutendee kwenye mwezi wa tatu, ninaomba tushirikishane, tutaenda kuomba kwa ajili yako. Tutaenda kumwambia Mungu kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Lakini Jumamosi ya leo ninataka niendelee katika kila ambacho nimekuwa nikijifunza na wewe kwenye huduma ya uinjilisti, habari ya umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka ule wa 31, Biblia inasema hata walipofunguliwa, hawa walikuwa ni Yohana pamoja na Petro, hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu, uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka nizungumze umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Tumekuwa tukijifunza umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti, lakini leo ninataka niseme kwamba maombi huwa yanaachilia uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu kwenye huduma ya uinjilisti. Tunapokuwa tumedhamiria kufanya huduma ya uinjilisti, by the way, uinjilisti ndio huduma ya msingi kwenye wokovu. Maombi ni jambo la msingi. Maombi ni moja ya kitendea kazi ambacho Mungu ametupa, ambacho kinaweza kikaachilia nguvu, kinaweza kikaachilia uwepo wa Mungu, kinaweza kikatupa neema ya kushinda kila nguvu za giza, kushinda kila nguvu ya upinzani. Lakini ni moja ya kitendea kazi ambacho kanisa la Agano Jipya la siku za mwisho limepuuza. Kuna kupuuza kwingi sana kwa ajili ya maombi kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Maombi yamepuuzwa, yamepuuzwa kweli kweli. Maombi yamepuuzwa kwenye nyanja nyingi sana. Maombi yamepuuzwa kwenye familia. Maombi yamepuuzwa kwenye kazi. Maombi yamepuuzwa kwenye makanisa yetu leo. Maombi yamepuuzwa kweli kweli. Maombi hayapewi kipaumbele. Kufunga na kuomba hakupewi kipaumbele tena. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 10 mpaka wa 18 ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na nguvu za giza. Na inasema kwamba kwa sababu hiyo tujue namna ya kupambana, tujue namna ya kupambana. Na hivyo anaonyesha kwamba maombi kwenye mstari ule wa 18 anasema maombi huwa yanaweza kuachilia neema. Anasema maombi yanapaswa kusimamiwa kwa ajili ya kushughulikia kila nguvu za giza, kila nguvu za giza kwenye maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa umuhimu wa maombi. Maombi katika huduma ya uinjilisti lazima yasimamiwe, yaongozwe na msingi wa kibibilia. Misingi hii inaweza kuwa kama vitu vya msingi vya kutusaidia kwa ajili ya maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Kwa mantiki hii kwamba kanuni hizi ziweze kuwa ni kanuni za msingi kwa mwombaji yoyote kuzisimamia. Mwombaji yoyote anapaswa kuwa na ufahamu kuhusu kanuni zinazopaswa kuzingatiwa kwenye maombi katika huduma ya uinjilisti ili kutengeneza mazingira muhimu kwa ajili ya mbingu kuingilia kati. Nitazungumza kanuni hizi chache. Nitazungumza kanuni hizi chache za maombi katika huduma ya uinjilisti. Moja, lazima tutumie muda wa kutosha na Bwana Yesu katika maombi ili aweze kututokea. Kwenye ile Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 6, maandiko matakatifu yanasema hivi. Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, Usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Maana yake ni nini? Tunahitaji kutumia muda wa kutosha sana kwenye maombi. Tunahitaji sana kuwa na muda wa kutosha sana kwenye maombi ili tuweze kuona Mungu akifungua mlango wa kututokea kama mtu mmoja mmoja, kama kundi, kama familia. Tunahitaji sana kuwa na muda wa kutosha kama tunataka tuone Mungu akileta matokeo kwenye huduma ya uinjilisti, lazima sisi tukubali kukaa magotini kumwambia Mungu mambo. Sikiliza kanuni ya pili, kama unataka kuona uamsho mkubwa katikati ya watu ukija kupitia Kristo Yesu, lazima kwanza kuwe na uamsho wa maombi kwa mtu mmoja mmoja na kama makundi. Hili ni jambo la muhimu sana. Lazima tukubali kuachiliwa, tuombe uamsho. Ndio maana nimekuwa nikiomba kwamba Mungu aachilie uamsho, aachilie uamsho wa maombi katikati yetu, aachilie uamsho, aachilie uamsho katikati yetu. Lakini kanuni ya tatu ambayo ni muhimu sana, mpendwa mwana wa Mungu, uponyaji wa kiroho unapaswa kuwa muhimu sana katikati ya watu. Uponyaji wa kiroho ni jambo la msingi sana katikati ya watu kama tunataka tutembee vizuri katika huduma ya uinjilisti. Mathayo sura ya 9 ukisoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, anasema akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Mpendwa mwana wa Mungu, kama tunataka tutembee vizuri katika uponyaji, uponyaji wa kiroho ni jambo la muhimu sana ili tuweze kuona uponyaji wa kimwili ukitembea. Hii nizungumze pamoja na watumishi wa Mungu. Kama tunataka tumuone Mungu akiponya katikati yetu, ni muhimu sana kukaa pia kwenye maombi ya rehema na toba. Nataka kwenda kufanya huduma ya uinjilisti mahali, libebeni lile eneo kwenye toba. Kaeni kwenye toba mkiomba rehema kwa ajili ya lile eneo. Ombeni toba kwa ajili ya ardhi, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mazingira yale. Ninakwambia, kama katika ulimwengu wa kiroho watu watakuwa wameponywa, basi katika ulimwengu wa kimwili itakuwa rahisi zaidi. Utamwona Mungu akifanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Utamwona Mungu akiponya kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kama kwanza tutakubali kukaa katika uponyaji wa kiroho. Kanuni ya nne, mpendwa mwana wa Mungu, imani katika neno la Mungu na sisi tukikaa kwenye utii ndo huwa inaachilia nguvu ya uponyaji kimwili. Sisi tutakapomwamini Mungu na neno lake na tukatii, kuna uponyaji kimwili kwa kila mtu tutakayemwombea. Ni muhimu sana kuelewa jambo hili katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Lakini jambo lingine, tuelewe kwamba Yesu anaomba kwa ajili ya upatanisho kwa ajili yetu. Biblia inasema wako wawili ambao wanatuombea kwa ajili wanaotuombea yuko Yesu, lakini pia yuko Roho Mtakatifu. Kwa maombi yetu kwa watu wengine yanampa Roho Mtakatifu nafasi ya kuingia kwenye mioyo ya watu na kufanya jambo. Ndio maana hili ni jambo muhimu sana. Nimekuwa na desturi ya kuombea maeneo ambayo sisi tunaishi kwenye huduma yetu. Nimekuwa na desturi hii ya kuombea, na ninaona neema ya Mungu ikiwahudumia watu kwenye mazingira yale ambayo tunatumika. Naomba uanze kujifunza kuombea mazingira ambayo mnaenda kufanya huduma au mnaenda kufanya huduma ya ushuhudiaji. Jizoeze kuwa unaombea mazingira hayo. Kwa kuomba hivyo, tunamruhusu Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mioyo ya watu na kufanya kitu. Tunamruhusu Roho Mtakatifu kufanya intervention katika mioyo ya watu. Tusipoomba, tusitegemee intervention kwenye mioyo ya watu. Tusitegemee Mungu ataingilia kati kwenye mioyo ya watu. Sisi tuombe, tuombe tu kwa bidii. Ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, utaona vitu vikubwa sana ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akafanya katikati ya mioyo ya watu tutakapokuwa tunaomba kwa ajili ya watu. Tumuombe Mungu aweze kutusaidia. Tumuombe Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Omba kwa ajili ya nguvu, kutiwa nguvu kwenye huduma. Kufanya huduma ya uinjilisti sio jambo rahisi. Kwa ndio maana ni muhimu sana kuomba neema ya kutiwa nguvu kwenye huduma ya uinjilisti. Omba kwamba Mungu aongoze huduma ya uinjilisti ili Mungu akaweze kuwaleta wale watu ambao amewakusudia. Bwana Yesu anasema mtu hawezi akaja kwangu kama hajavutwa na Baba. Kwa ni muhimu sana tukamwomba Roho Mtakatifu atupe nguvu, atuwezeshe kwenye huduma ili tunapoenda kuhubiri Injili, Mungu akawa amefanya jambo katikati ya mioyo ya watu ambao tunaenda kuwafikia. Omba, omba, omba kwa kadiri ya neema ya Mungu. Nitakupa uzoefu huu ambao pia sisi tumekuwa tukifanya kwenye hema letu. Tumekuwa na desturi, wakati wa mvua hatufanyi huduma kubwa za uinjilisti, kwa maana ya kwamba hatufanyi mikutano, lakini pia hatufanyi zile huduma za ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Tunatumia kipindi cha mvua kukaa magotini, kujijenga na kuomba, ili mvua itakapokatika tunaendeleza sasa operation. Lakini kipindi cha mvua haimaanishi kwamba tutaacha kushuhudia. Hapana, ushuhudiaji wa mtu mmoja mmoja lazima tuufanye kwa bidii, mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, awe anawiwa kufanya hiyo huduma. Lakini mvua zitakapokatika, ndipo hapo sasa tunatoka kama kundi kubwa lililowezeshwa na Bwana kuifanya kazi ya Mungu ili tuweze kuona neema ya Mungu ikiwahudumia watu. Kwa hiyo kipindi kama hicho cha mvua, mnaweza mkaendelea kukaa magotini, mnamuomba Mungu, mnamuomba Mungu awape nguvu, mnamuomba Mungu kwa ajili ya huduma ya uinjilisti, mnamuomba Mungu, mnamuomba Mungu, halafu baadaye mtashtukia mnaona neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida kabisa ikituhudumia kwa namna ya kipekee katika huduma ya uinjilisti tutakapotoka. Omba pia kwamba utukufu wa Mungu uweze kukutia nguvu kupitia Roho wake Mtakatifu. Efeso 3:16, Biblia inaweka wazi Roho Mtakatifu anatumia kinywa cha mtumishi wake Mtume Paulo kusema maneno haya. Anasema, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Mahali pengine anasema, ingawa utu wetu wa nje unachakaa kila siku, lakini utu wetu wa ndani unafanywa imara kila siku. Nadhani hili ni ombi zuri sana, tunaweza tukaliomba katika majira na nyakati zetu kwamba Mungu awe anatufanya upya kila siku. Mungu awe anatufanya upya kila siku. Nadhani hakuna mtu asiyetamani kufanywa upya. Kila mtu anatamani kufanywa upya na Bwana. Kwa hiyo hili ni ombi muhimu sana, tukamwomba Mungu aweze kutujalia neema ya kufanywa upya. Tunapofanya kazi hii ya Injili, wakati mwingine tunaweza tukakata tamaa, tunaweza tukakatishwa tamaa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakatutokea kwenye maisha yetu. Lakini ni muhimu kuomba kwamba Mungu aweze kutufanya upya ndani yetu, atuimarishe. Ukumbuke ahadi ya Bwana Yesu. Bwana Yesu anatuahidi kwamba tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu, nasi tutakuwa mashahidi wake. Tunahitaji kujazwa nguvu ili tuweze kuwa mashuhuda wa Yesu katika mitaa. Kwa hiyo ni muhimu kabeba hili kwamba maombi huwa yanaachilia nguvu. Maombi huwa yanaachilia nguvu na uwepo wa Mungu kwenye huduma ya uinjilisti kwenye maisha yetu. Kwa hiyo omba, omba pia kwamba kuwe na maendeleo na udhihirisho wa matunda ya Roho Mtakatifu ndani yetu tunapokuwa tunafanya huduma hii ya uinjilisti, kwamba tuone matunda kama upendo wa Mungu, furaha ya Mungu, amani ya Mungu, uvumilivu, wema, tuone imani, tuone kujizuia, tumuone Mungu akifanya vitu katikati yetu kwa namna ya kipekee. Hebu tumuombe Mungu kwa ajili ya utukufu wake akituhudumia kwenye maisha yetu.
Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni ombi langu kwa ajili yako, uweze kutambua umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Utambue umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Mungu anatamani kututumia kwa uzuri na utakatifu ili aweze kuachilia nguvu yake ndani yetu. Na mimi ninakuombea, hili nilisema jana, tulibebe tena leo. Tuombe maombi haya mawili. Mungu ainue wahubiri na waombaji kwenye kizazi chetu cha leo ili aweze kututumia ipasavyo katika majira na nyakati zetu, ili Mungu aweze kutusaidia. Lakini pia unaweza mkawa mnaomba kwamba Roho Mtakatifu awaongoze kama kwa jinsi ambavyo mnaendelea kukaa magotini kujifunza kwa ajili ya mbinu mbalimbali za kuhubiri Injili, aweze kuwasaidia muweze kuelewa pia na maandiko na kuweza kuyatumia mnapoenda kufanya huduma ya uinjilisti. Hili ni jambo la muhimu pia kuomba kwa ajili ya Mungu aweze kuwasaidia katika maisha ambayo. Lakini pia ombi lingine ambalo mnaweza mkaliomba ili nguvu ya Mungu iendelee kuachilia juu yenu, mnaweza mkamuomba Roho Mtakatifu kwamba awasaidie kwenye udhaifu wenu. Hili ni ombi muhimu sana. Mpendwa mwana wa Mungu, sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu wenye damu na nyama. Tuna madhaifu yetu kibinadamu. Ndio maana ni muhimu kulibeba jambo hili. Namwambia Mungu tusaidie kwenye udhaifu wetu, tuimarishe, tutengeneze, tufinyange. Udhaifu unaweza ukawa kwenye namna nyingi tu. Ninapozungumza kwa udhaifu, sizungumze kwa habari ya uzinzi na uasherati na ulevi, hapana. Lakini tunaweza tukawa na udhaifu wa aina tofauti tofauti. Tunaweza tukawa na udhaifu wa chuki, mahasira na vitu kama hivyo. Watu wakipishana kidogo tu tunashindwa hata kufanya kazi ya Mungu vizuri. Na Biblia inasema kwenye Warumi sura 8 mstari wa 26 na 27, anasema kwamba kwa namna hiyo hiyo Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kwenye udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua mno katika utu wetu wa ndani. Na kwa sababu yeye Mungu huwa anaichunguza mioyo, basi anaweza akatuombea ipasavyo sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukalibeba ombi hili pia kwamba Roho Mtakatifu atusaidie kabisa kwenye udhaifu wetu, na tunaweza tukawa tunamwambia Mungu ili aachilie nguvu yake na uwepo wake. Tunaweza tukawa tunaendelea kumuomba Mungu kwamba akaendelee kuwashuhudia watu kwa habari ya hukumu na dhambi. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ataishuhudia ulimwengu juu ya dhambi, hukumu na haki. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuachilia uwepo wake na nguvu zake, tunaweza tukamwambia kwamba Roho Mtakatifu akawashuhudie watu tunapoenda kufanya huduma hii ya uinjilisti, akawashuhudie kwa habari ya hukumu, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya dhambi. Tukamwambie Mungu akaweze kutusaidia kwa ajili ya hili, na hii italeta matokeo makubwa sana tutakapokuwa tunafanya huduma ya uinjilisti. Italeta matokeo makubwa sana, mpendwa mwana Mungu. Amini jambo hili. Roho Mtakatifu ataachilia neema ya kipekee sana katikati ya watu tutakapokuwa tunaenda kufanya huduma ya uinjilisti. Mioyo ya watu itafunguliwa, mioyo ya watu itakuwa wazi kupokea ule ujumbe ambao tunaenda kuhubiri katikati ya watu. Kwa beba jambo hili litakusaidia mpendwa mwana wa Mungu tunapotembea pamoja kwa ajili ya huduma ya uinjilisti. Unaweza ukaongeza sasa na maombi mengine kwa kadiri ya neema ya Mungu. Nimekupa maombi hayo mawili kwa ajili ya Jumamosi ya leo. Ombi la kwanza, tumuombe Mungu aweze kutufanya imara, atuimarishe. Tuombe kwamba Mungu aendelee kutusaidia pia kuwashuhudia watu tunaoenda kuwashuhudia mioyo yao kwa habari ya haki, hukumu na dhambi. Lakini pia tumwambie Mungu aweze kuachilia uwepo wake katikati yetu kwenye maeneo ambayo sisi ni wadhaifu, aweze kutuimarisha. Kwa kweli tunahitaji kuimarishwa na Bwana katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo haya ni maombi ambayo tunaweza tukayabeba, Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia tunapoenda kufanya huduma ya uinjilisti. Ninatamani niombe na wewe ambaye unasikia ndani yako msukumo wa kuokoka. Unasikia msukumo wa kuokoka. Unasikia msukumo wa kuokoka. Ninataka niombe na wewe. Ninataka niombe na wewe. Wewe ambaye uko tayari, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumamosi ya leo ninaungama uovu wangu na makosa yangu na dhambi zangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Kwanza mpendwa mwana Mungu, hongera kuokoka. Hongera kwa kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu. Hongera sana. Biblia iko wazi kwamba tukiamini na kukiri tutaokoka. Kwa hiyo hongera kwa kufanya maamuzi mazuri ya kuweza kukiri na kuokoka. Mimi ninataka niombe nawe mpendwa mwana wa Mungu, ili Mungu aweze kusaidia. Lakini kama ulikuwa huendi kanisani, anza kwenda kanisani. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe, Mungu aweze kukusaidia kujumuika pamoja na watakatifu wengine katika kumtafuta Mungu. Acha niombe kwa ajili yako. Baba mtakatifu na Mungu mwema, ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako nikimwombea neema ya kwamba Roho Mtakatifu ukapate kumsaidia kudumu katika wokovu na kulitumikia kusudi lako. Je, si wewe Bwana uliyetuagiza kwamba tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Roho Mtakatifu, ninaomba neema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema Roho Mtakatifu, utuwezeshe kusimama katika kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninamwombea neema ya karama za rohoni mtoto wako huyu, ukamjalia neema ya kusimama imara katika jina la Yesu. Lakini pia ni ombi langu Baba ya kwamba ukapate kumtia nguvu mtoto wako huyu tunapoendelea kusonga mbele katika maombi yetu Jumamosi ya leo. Baba, ninakusihi neema yako ikapate kuwa pamoja nasi. Mdhabihu mtoto wako huyu pia ambaye ni dhaifu na mgonjwa, ninaponya kila udhaifu ndani yake katika jina la Yesu Kristo, nikiamuru kila magonjwa na udhaifu kuachia mwili wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaibariki Jumamosi ya leo ikawa ya baraka kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Tuendelee kutembea pamoja kwenye maombi haya. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758 443873. Mungu mwema na akubariki sana.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.